Mwalimu Mwinyi Zahera unaweza kusema ndiye ambaye alimpa nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African Yanga, wakimsajili kutokea katika timu ya Simba na akafanya vizuri akimpa unahodha. Lakini jana pia tumeshuhudia Ibrahim Ajibu Migomba mzee wa Makolokolo akipewa unahodha, akipewa usinga wa kuwaongoza wachezaji wa Coastal Union katika mchezo hapo jana dhidi ya Mtibwa Sugar, na akafunga moja ya bao zuri kabisa Peter Passion. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Papa Mwinyi Zahera na Mtibwa wanaelewana. Tukianzia hapo.
Na Mtibwa wanaelewana?
Papa Mwinyi Zahera na Ibrahim Ajibu Migomba wanaelewana.
Wanaelewana. Na Waswahili wanapenda kusema kitu kimoja kwamba ukitaka umshinde mwanga au mchawi, mpe mtoto akulelee.
Na hiyo naona sana katika mitaa mbalimbali. Bwana wewe mchawi mpe mwanao akulelee.
Kwa nini nazungumza hiyo kauli? Mwinyi Zahera wakati anafundisha Young Africa alimteua Ajibu kuwa kapteni. Unakumbuka vizuri?
Yes.
Akawa na uwasha moto sana. Ajibu akatoka hapo akaenda Azam, nakumbuka vizuri, katoka Azam kaenda Singida, si ndio? Baada ya hapo sasa yuko Coastal Union. Sasa pale Coastal Union kocha anaona hapana, huyu ni mvivu, sasa acha nimpe usinga. Kwa sababu unapopewa belt, unapopewa kitambaa cha unahodha, maana yake wewe ni kiongozi ndani ya uwanja, na kiongozi siku zote lazima uonyeshe mfano kwamba mimi ni mfano wa nyie wote humu ndani.
Cha unahodha. Uwai mazoezini, ucheze kwa nguvu.
Uwahi mazoezini, ujitume uwanjani, uonyeshe kitu cha tofauti kuliko mtu yote ndani ya kiwanja. Kwa hiyo Mwinyi Zahera anajua kucheza na saikolojia ya wachezaji wavivu kama Ibrahim Ajibu. Kwa nini namuita mvivu Ibrahim Ajibu? Ajibu kwa uwezo wake, kwa nafasi ambayo Mungu alimjalia kipaji cha kuchezea mpira, si ndio? Sio Ajibu wa kuendelea kuwa hivi. Yaani Ajibu sasa hivi alipaswa kuwa kama wakina Chama, wakina Aziz Ki, kutokana na ule ubora na uwezo ambao yuko nao. Lakini kinachomfanya aonekane kuwa ni average ni kwa sababu si mtu wa juhudi kwenye mazoezi. Siku zote anakuambia kwamba mpira si kipaji peke yake. Juzi Cristiano Ronaldo wakati anachukua ubingwa kule Saudia, alihojiwa akasema kwamba kipaji hakitoshi kwenye football, lazima uwe na nini?
Saudi Arabia, yeah.
Una jitihada. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu unapopewa kitambaa lazima uonyeshe kitu cha tofauti. Na jana imeanza kuweka out, dakika ya 70 anafunga bao.
Na sio bao kweli kweli.
Bonge moja la bao. Yaani bao ambalo ukilitazama
Tupate muda wa kulitazama Peter Passion, lakini pia wakati tunalitazama hilo bao la Ibrahim Ajibu, unaweza kumlaumu mlinda mlango wa Mtibwa Sugar kwenye hili goli.
utakuwa unamuonea kwa sababu namna mpira ulivyopigwa na Ibrahim Ajibu Migomba ni mbali sana huku. Goalkeeper yote yule, hata mchezaji yote hawezi kuexpect kwamba mpira unaweza kaingia kimiani kwa sababu ni umbali mrefu sana. Jaribu kutazama alipo Ajibu baada ya kutoka huku, mpira aliupiga moja kwa moja ambao lengo la Ajibu la kwanza udondoke ndani ya sita. Yaani ukiangalia mindset ya mpira wa Ajibu jinsi ulivyokuwa kwamba ni udondoshe mpira ndani ya sita, watu wagombee kwenye vichwa.
Ya sita watu wagombanie.
Bahati nzuri wakati anaupiga ametarget kwamba usitoke kwenye post 1 post 2. Yaani unapopiga foul lazima
Kumbe unavyoweka ule mpira, unavyokadiria mguu wako kuupiga, huku akili yako inasema unaupeleka pale
hutakiwi kuvuka. Yes, muhimu sana. Yaani unapokuwa unapiga free kick kama ni pembeni, lazima uhakikishe kwamba unapeleka mpira post 2 na usivuke post 2. Otherwise kama ni kona. Sababu kona lazima upeleke post 2, ivuke kidogo. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wamekaa katika eneo la sita. Sasa Ajibu alipopiga huu mpira, ameupiga kutafuta post 2, lakini target yake usivuke post 2. Kwa alivyopiga mpira ulikuwa ni lengo lake dondoke ndani ya sita, lakini ukaenda moja kwa moja kwenye post 2 ambako mlinda mlango ukiangalia mpira wakati unapigwa amekaa post 1, kwa sababu ni lazima ukae post 1 kama mpira unatoka post unatoka impossible angle katika eneo lako.
tu.
Kwa kipa alikuwa anarudi nyuma kufuata mpira baada ya kuona kwamba hauko post 1 tena, unaenda post 2 mpira.
Mbona kama
Sasa kile kitendo cha golikipa kuanza kurudi nyuma, unajua movement ya mpira na movement ya mtu tofauti kabisa. Naweza nikaupiga pale mpira Jofu, nikwambia ufate mpira unawahi kabla ya wewe.
kabla ya ndio.
Hata kama tumeupiga kwa pamoja bana, fiatuka na wewe fiatuka.
Ndio maana unaweza ukapigwa pasi cha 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 yani akili inafikiria kufuata lakini hauwezi yeah.
Dakika 0 ushakuacha. Kwa hiyo ile movement ya kurudi nyuma na mpira ya mlinda mlango wa Mtibwa, tayari mpira umeshamwacha kwenye nafasi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya seti nzuri ya Ajibu, mipango yake ilienda kama vile yeye alivyohitaji, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba alifanikiwa kuweka mpira kimiani, na hili goli limemrejesha Ajibu Kwa nini limemrejesha? Sasa ukipita kila sehemu anazungumziwa Ajibu.
Ajibu ya.
Na goli kama hili lilifungwa na Elias Maguri msimu uliopita. Elias Maguri katika uwanja wa Uhuru, kama una kumbukumbu za kuwa nzuri, I think dhidi ya KMC alifunga goli la design hii hii likaingia kwenye kinyang'anyiro cha goli bora.
Hili nalo naliona KMC.
Goli bora la msimu. Ukiangalia sasa hili goli jinsi lilivyo, linaweza kukutupeleka mpaka kwenye kinyang'anyiro cha goli bora.
Ndio.
Bonge moja la bao lilifunga Ibrahim Ajibu.
Kila bora msimu.
Yaani hapa na Temeke.
Sawa sawa. Coastal Union mchezo wa kwanza anapotea, mchezo wa pili anaambulia alama moja. Unamuona Papa Mwinyi Zahera akitoa Coastal Union kule ilipotoka na kuona kwamba inaingia kwenye kupambania katika nafasi za juu.
Mechi ya kwanza Papa Mwinyi Zahera hakuwepo kwenye benchi dhidi ya Dodoma Jiji.
Hakuwepo, ndio alikuwa jukwani
Hakuwepo kwenye benchi kwa sababu ya not allowed kwenye benchi kutokana na qualification na vitu gani, zile sheria za TFF na bodi ya ligi. Sasa mechi ya kwanza alipoteza. Mechi ya pili ugenini tena anapata sare
akiwa kwenye benchi.
akiwa kwenye benchi. Maana yake ni kwamba mechi mbili ugenini tuna uhakika wa kukusanya pointi moja. Tutawasubiri wakija nyumbani. Umenielewa?
Na sisi tutengeneze alama
Yes, yani unapotoka ugenini ukapata alama moja, si ndio? Kwako ni advantage kubwa kuliko kwenda ugenini na kupoteza mechi zote. Kwa mimi, kwa sababu ni mwanzo wa ligi na ni mwanzo kwa timu na bado muelewano sio mazuri kwenye timu nzima, ni mwanzo mzuri kwa kocha Mwinyi Zahera. Lakini kwa Habibu Kondo, kocha wa Mtibwa Sugar, kwake ni hasara kwa sababu mechi mbili nyumbani anavuna pointi moja.
1
Mechi ya Simba alipoteza tena kwa idadi kubwa ya mabao 4-2. Mechi hii ya Coastal Union anapoteza alama 2, anapokea alama 1, na wao ndio walianza kufungwa.
2.
Unaona jinsi ilivyokuwa. Kwa maana ni kwamba kuna kitu ambacho kwa Habibu Kondo, kocha wa Mtibwa Sugar, anapaswa kukiwekea mikakati.
Ndio.
Kama unashindwa kupata matokeo nyumbani, maana ugenini patakuwa pagumu zaidi. Hawa Coast wamekukazia kwako, wakienda kwao Mkwakwani patakuwa pagumu zaidi. Kwa ni bora upambane utengeneze alama zako mapema ili uweze kujikusanya baadaye katika misingi iliyo bora.